Wasanii wa Bongo wanachuki sana, yani wanachuki kinoma. Umeona kwamba wanachukiana na hawapendi mafanikio ya watu. Bahati mbaya mimi nakaa nao, unajua, kwa unajua vitu vingi kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Yeah. Endesha gari kali na mind, badala ya kusema nitafute na mimi niendeshe gari kali kama wewe, lakini nakuwa negative. Hatuwezi kufanikiwa kwa style hiyo.
Yes, bwana, mimi naitwa Kasamalu. Niko na Twangala TZ B Dozen. Niko na mshikaji wangu. Nakumbuka niko pogi na page zamani jina Team Twangala TZ. Huyu ni mshikaji wangu, nasoma naye way back. Ulikuwa unani inspire mpaka kufika hapa.
Nimeanza kukuinspire.
Bado sio unani inspire.
Hivyo haina noma.
Nilikuwa najitaga hivyo Twangala TZ. Nilikuwa nadanganya wenzangu na jina jipya. Kuna mmoja anaitwa Abda akanistukia, akaniambia B Dozen ni mzee tunamjua. By the way, umeinspire generation kubwa sana. Still bado na proud kuona bado vijana ambao sasa hivi wako form 1 wanakuwa inspired na wewe.
Of course it's a blessing. Maanake kuna kitu ambacho mimi nakifanya ambacho kinawafanya wao wavutiwe kwenye utangazaji. So ni kitu kizuri. Wakati wowote kama unaweza kuwa inspire watu wakataka ufanye unavyofanya, ni kitu ambacho kwanza kinakufanya ufeel proud, yani kwamba okay, kwamba nafanya kitu kizuri mpaka generation na generation zinanifuatilia. So kwangu mimi ni furaha na pia ni baraka zaidi. Yeah.
Mziki wa Bongo Flava umeupambania. Ukitoa nje ya industry ya uandishi wa habari, nikimsikiza interview ya Jux, wewe ndio mtu wa kwanza ambaye umemnyanyua Jux kwenye kipaji, kwa sababu ulicheza ngoma yake bila mwenyewe bila kutaka, lakini ukamwambia bwana, yo kid, time yako kushine. Sasa hivi mziki wetu unakuwa mpaka Grammy wanaifahamu Bongo Flava, lakini bado katika zile level za kufanya show kubwa internationals hatujafikia, arena hatuja kufika. Unafikiri mziki wetu unatakiwa kitu gani kizingatiwe kwa wasanii ili tufike level hizo?
By the way, sio Jux peke yake, wasanii wako wengi wenye majina makubwa, wengine niliwapeleka studio kwa mara ya kwanza. So nafikiri kinachotufelisha ni jana nilifanya interview na Rapture kwenye Double XL, akasema kitu ambacho mimi pia nakiona, industry ina chuki sana, haina upendo wa kutamani kuwaona watu wengine wakifanya vizuri. Hakuna support kati ya artist na artist, na hicho ndo ambacho kinatufelisha. Lakini kungekuwa kuna namna ya kuwa na umoja kama wenzetu Nigeria, jinsi ambavyo wanafanya, I'm sure tungekuwa mbali sana, na hicho ndo kimewafanya wa Nigeria wameenda mbali zaidi, kwa sababu huwezi kuzungumzia wasanii wa Afrika wanaofanya vizuri international bila kuwataja wa Nigeria. Lakini ukiangalia historia yao ni jinsi ambavyo walishikana mkono kwamba wewe tunasogea, tunaenda pamoja, ukishaenda nampa mtu mwingine nafasi. Kwa hiyo that's it, ni umoja tu. Wakiamua kuwa kitu kimoja itakuwa ni hatari sana hii industry. Yeah.
Unasema mabifu yanafanya mziki ukue, lakini mabifu yetu kama yanadidimiza mziki. Nigeria, bifu la Davido na Burna Boy ni bifu ambalo wanashindana kujaza nje, sio kwao. Tayari kwao wanawachia kina Joeboy, wakina Omah Lay, lakini Bongo bado wasanii wakubwa magiant wanapambania pia soko la hapa hapa ndani. Unaonaje hii pia sio kama inaharibu mziki wetu?
Kuna namna ambavyo yani sometimes unakuta ni msanii mkubwa anashindana na msanii mdogo kabisa. Sio anashindana kumfanya msanii mdogo akue, anashindana kumfanya msanii mdogo aonekane kwamba hawezi, which is really bad. Wasanii wakubwa inabidi wawashike mkono wasanii wadogo kuwaonyesha kwamba huyu ni talent. Ni aibu sana kuona wasanii wa nje sometimes wanaposti. Tuchukulie mfano wa Mavokali. Mavokali alipotoa single yake, niambie ni wasanii wangapi wakubwa wa Bongo waliposti ile? Lakini alipostiwa na wasanii wakubwa mpaka kina DJ Khaled nini nje ya mipaka. Maana yake wana support kwamba this is a talent. Anafanya kitu tofauti, tumpe nafasi. Mimi katika vitu ambavyo naamini kama ni ya kwako ni ya kwako tu. Hata aje nani, sijui umsupport nani, utahisi kwamba anachukua nafasi yako. No, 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 no. So mi point yangu inabaki pale pale. Wasanii wakubwa hawawezi kufika, hawawezi kumaliza hizi tofauti zao kama wataacha kushirikiana wao.
Kitu pia inaua mziki wa Bongo Flava.
Na nafikiri ni kwangu mimi, mtazamo wangu ni muhimu sana kwa ngoma kali tuanze kuijudge kuanzia production wise.
Jana nilikuwa nasikiliza album ya Tommy Flavour, I mean nani anaitwa Rapture. Umeona? Nilikuwa nasikiliza album ya Rapture and then leo nimesikiliza album ya Tommy Flavour. Unaona kabisa hawa watu wameinvest kwenye production na mixing na mastering. That's how it's supposed to be. Wewe niletee package ambayo iko full. Nipe audio iliyomixiwa vizuri noma, mastering noma, nipe video kali and then mimi shabiki nifurahie. That's my job, unajua? Kufurahia kile ambacho umekifanya wewe. Lakini ikianza na hii trend kwamba Watanzania hawafanyi ngoma kali, wanatengeneza video kali, then hizo tuzo za kimataifa tutazisikia tu. Kwa sababu wenyewe hawaangalii video kali wala nini. Wanaangalia kazi from the audio inaposikika mpaka production mpaka hizo video zao. Yeah.
Mimi nakushukuru kwa time yako.
Haina noma mzee Shu.
Mwisho kwambia generation ambayo iko chuo inamwangalia bado Dozen, maana kwa wakati fulani ulikaa kimya kwenye media hivi. Sorry, kila mtu anaingia pale Dozen inafanya nini? Dozen kuna nini? So maybe cha kwambia generation mpya ambayo inakufuatilia.
Unajua vitu vinaenda vinabadilika, eh? So ni muhimu sana kujifunza kila siku, kujifunza namna ya kupresent upya, yani kisasa zaidi, alafu kuwa na njaa ya kazi ambayo unaifanya. Usiifanye kwa sababu unaona Dozen anafanya. Do it kwa passion, na ukifanya kwa passion utafanikiwa. Ukishafanikiwa utatengeneza hela. Trust me.
Nakushukuru my brother. Sawa.